اللهم صل وسلم على محمد وآله شفيع الملا.
اللهم صل وسلم على محمد وآله شفيع الملا.
عظيم الجلال جزيل النوال مجيب السؤال بلا منة. عظيم الجلال جزيل النوال مجيب السؤال بلا منة.
اللهم صل وسلم على محمد وآله شفيع الملا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومعلمنا وجلاء همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اتبعه بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema alhamdulillahi haqqa hamdi, na baada kumtakia ziada rehma na amani si mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rehma zake na peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atukutanisha. Tuseme pamoja amin, tuseme amin, semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani na kila mara Qur'ani, kwa sababu lazima tufate Qur'ani. Bila Qur'ani sisi ni mafukara duniani na kesho akhira. Bila taa huwezi kwenda au kutembea gizani. Bila nuru hutoweza kuongoka katika njia anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila mwongozo wewe hautoongoka kabisa. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, imeteremshwa kwa ajili ya wale waliokuwa hai, wakawa na nyoyo zilizokuwa hai. Cha kushangaza ni kwamba leo Waislamu Qur'ani wameifanya ya kuwasomea wale waliokufa. Qur'ani alipoishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliishusha kwa mtume aliye hai na kwa masahaba waliokuwa hai na wakaifanyia kazi. Cha ajabu leo ni kwamba watu wengine wameifanya Qur'ani ni kitabu cha kupata baraka ndani yake. Akiwa nayo mfukoni anapata baraka zake, akiweka ndani ya gari yake labda gari yake haitopata ajali, akiitundika nyumbani labda ndio hirizi ya nyumba, lakini katika maisha yake Qur'ani haipo na haipo na haipo. Hii siyo sababu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani kwayo, ndugu zangu Waislamu. Waislamu wengi leo, ndugu zangu Waislamu, wanasahau pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia, wa hadha kitabun anzalnahu mubarak fattabi'uhu, hiki ni kitabu ambacho tumekiteremsha kilichobarikiwa, basi kifuateni. Wattaqu la'allakum turhamuna, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kurehemewa. Kwa hiyo fattabi'uhu, fuateni amri zake, jikatazeni kwa makatazo yake, shikamaneni na kila amri katika amri za Qur'ani. Na daima ndugu zangu Waislamu, katika mihadhara yetu hatuko mbali kabisa na Qur'ani, tupo ndani yake, tukichuma matunda yake, tukiramba asali zake, tukiogopa adhabu zake, tukifata amri zake, tukiogopa yale yanayokatazwa kuhusu kesho. Sallu ala Muhammad. Na leo ndugu zangu Waislamu, katika muhadhara ambao unaitwa hata ukilia machozi ya damu, hata ukilia Machozi ya damu. Ni wakati gani huu na kwa nini muhadhara huu anwani yake hii? Kwa kadri tunavyokwenda na mada yetu utaelewa, kwa sababu usije ukafanya haraka kujua hilo. Muislamu, angalia hali ya umma leo, wasiwasi umezidi baina ya watu. Wakiwa mchana wana wasiwasi na usiku, wakiwa usiku wana wasiwasi na kesho. Maisha yamewachukua watu hadi yakawa yanawaendesha yatakavyo, wao wakiwa na dawa bila kuitumia. Fitna nyingi katika dunia zinawaelekeza Waislamu katika kufanana na yale yasiyokwenda kabisa na maadili ya Kiislamu sambamba. Madhambi yamezidi, dhulma imezidi, kuharibiwa watu heshima kumezidi vile vile, kula mali za haramu kumeenea, na wengi wanatangazia kwa nguvu kabisa ya kwamba haya ndiyo yanayokuwa sawa. Mawimbi ya fitna halitulii wimbi moja, ila limekuja lilikuwa kubwa zaidi yake. Kila pahala, kila unapokwenda, hakuna ila wachache tu katika hao wanaogopa yale yaliyotajwa katika cheti cha dawa, Qur'ani tukufu. Nyoyo, ndugu zangu Waislamu, zimekuwa ngumu kwa sababu matamanio yetu kwamba tutaishi na bado sisi tutaishi. Aliyeishi miaka 60 anajua kwamba ataishi mingine 60. Aliyekuwa na 30 anajua kwamba ataishi mingine 30. Uyaqini na kesho umezidi kuliko kuiogopa kesho. Utafikiri walishaambiwa lini watakufa watu wao, ukiona wanavyoishi. Wamekuwa wengi wao, ndugu zangu Waislamu, katika mili yao hawabebi nyoyo bali wanabeba mawe. Qasatil qulub. Tumeifahamu dini yetu kosa, tukawa ni watu wa kutukanana kimadhehebu. Hawa makafiri, hawa kila mmoja anajiona kwamba yeye yuko sawa. Dini ya Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, inatukusanya wala haitufarikishi. Kwa nini sasa, ndugu zangu Waislamu, tusiwe katika hao ambao wanaamka tena baada ya umma kulala muda mrefu sana, wakaamsha na wakaamsha nafsi zao kuwaleta Waislamu katika mkono kwa mkono hadi peponi, wawe dini moja isiyokuwa na mifarakano, isiyokuwa na makundi kwa makundi, wakusanywe na kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu inna hadhihi ummatukum umma wahida, umma wenu huu ni umma mmoja. Ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutakia umma huu uwe makundi kwa makundi, angesema inna hadhi ummatukum, angesema kingine sio hiki. Kwa hiyo ndugu za Waislamu, sisi leo angalia, tunachapisha vitabu na tunajifakhirisha ya kwamba tuna vitabu vizuri kabisa vya rangi mbili tatu na vikawa na magamba mazuri kabisa, na tukavibeba huku na kule, au tukapamba makabati yetu na vitabu. Lakini angalia maisha yale yaliyomo ndani ya vitabu hayapo kabisa katika maisha. Tuna hofu ndugu za Waislamu, tunauhofia, tunauogopea umma wetu usiwe umefika tayari katika aya katika Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatu ad-dunya, wale ambao wameifanya dini yao kuwa ni pambao na michezo. Kwanza ni Surat Al-A'raf aya 51. Dini ilikuwa ni mwenendo ambao alifuata Bwana Mtume na masahaba wake na waliokuja baada yao, ukawa ni mwenendo wa maisha usiku na mchana na katika maisha yao yote. Lakini angalia, kuna watu leo katika watu ambao tunaishi nao, dini imekuwa ni kitu cha mwisho kabisa kukifikiria, na wanajiita Waislamu, wanajinasibisha katika